Mambo vipi? Naingia Koi kanijaza. Sasa bwana Koi, kitakachotokea chochote usishangae nikikuita tusaidiane. Eh bwana, mambo vipi? Kabla sijaanza show nataka, unajua kuna wasanii nimeona humu. Nikakumbuka kitu. Unajua wasanii hawafanyi vitu kwa bahati mbaya, eh? Vitu wanavyofanya vinaendana na uhalisia wa maisha yao. Yeah, kwa mfano Shilole anapika na mgawa na uhalisia unaonekana kwa sababu amejinenepea dada wa watu. Diamond alikuwa anafanya biashara ya karanga. Tulishuhudia watoto watatu mapema mno. Hivi umenotice baada ya Idris Sultani kuanza kunyoa vipara, safari za jela na maabusu zikaanza kufululiza. Unaona? Lakini kimsingi Idris ndugu yangu amepitia magumu sana, unajua eh? Ni ngumu sana kuvaa kiatu cha Idris. Yeah, na ndio maana biashara yake ya viatu ilikufa. Lakini sio tu viatu, hata mahusiano yake na Wema yalikufa pia, sio? Unajua mahusiano ya kifa wanaume waga tunaonekana mbwa. Lakini kimsingi najua Idris sio mbwa, ni mnyama mwingine. Kwa sababu nyote mashuhuda, mbwa Wema Manunu. Alipotea Wema alimtafuta kwa milioni 2. Nyinyi wewe kusikia Wema anamtafuta Idris hata kwa 100,000. You know, nakumbuka kuna time tulienda Mwanza na Idris kwa kuna show 2019 wewe. So tumefika mtaani, unajua watu wanamjua, wanaomba wapige naye picha. Mimi niko naye hapa. Watu wanakuja hata hawakutambui yani, unajua. Unajua kuna muda hadi unataka kuwaambia jamani, na mimi ni comedian jamani. So wakawa wakija wanajitenga tu. Wanakuja jamani kaka tupishe tupige picha na Idris. So huwezi amini kuna dada mmoja amekuja, mimi nimejitenga. Amemwacha Idris ananifuata mimi. Nikajiuliza leo kuna nini? Siku hiyo nikajifunza kwanza, no matter what unafanya kwa udogo kiasi gani, kuna mtu mmoja anapenda unachokifanya. So yule dada huwezi amini. Akaja, kaka kaka, akanipa simu, shika simu. Naomba unipige picha na Idris. Kama nilivyosema, wasanii hawafanyi vitu kwa bahati mbaya. Unajua nimekuja kunotice hata hii kujiita majina ya wanyama ni kama wanatafuta deals fulani fulani. Yaani wanakuwa wanatega kuna deal fulani litatokea hapo, wanajiita ya majina ya wanyama mnayajua. Lakini sio wote wamepata hizi deal. Nyinyi mashuhuda, Dudu Baya akajiita mamba ameingia mkenge. Usielewa. Lakini Harmonize alijiita tembo, kuna benki wanatumia nembo ya tembo, wakampa deal. Rayvanny kajiita chui, huu mwaka wa tatu alichoambulia ni kumuwinda na kumla Paula. Alafu kuna mtu anaitwa Simba, Diamond Platnumz. Unajua Diamond ni mwanamuziki mkubwa Afrika, eh? Tunakubaliana? Mbona mpigie hata makofi jamani? Yeah, ni mwanamuziki mkubwa na kushindana na Diamond kimsingi unahitaji uwe na nguvu, energy. Wewe ujiulize kwa nini Alikiba alienda kufanya kazi na ile kampuni ya energy drink. Lakini wakati haya yakiendelea, Harmonize ni kama alikuwa amekaa anajiuliza, hivi hawa watu mimi nadili nao vipi tu? Nitumie nini? Nitumie kitu gani? Nikasikia tu. Kasikia wakati wananya kugombea kiti, mimi jicho liko nyanya nishakula kijiti. Nikaona Unajua hapa katikati kulikuwa kuna uvumi. Unajua as I said, Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Watu kukawa kuna kamjadala social media kwamba Diamond ajengewe sanamu. Ni kweli kafanya makubwa, lakini unajua hii nchi ni kama bado hatukuleni ku appreciate hao watu, sijui au kuna namna yetu ambayo tulijitengenezea. Niwakumbushe kitu. Nyerere ni mwasisi wa hii nchi, lakini yupo kwenye noti ya shilingi 1000, yani buku. Sio 10,000 wala 5,000, buku. Wewe ni nani baba? Karume rais wa pili, rais wa kwanza, mbona nakosea jamani hapa? Karume rais wa kwanza wa Zanzibar, mwana mapinduzi. Miaka yote alikuwa yupo kwenye shilingi 200. Yaani juzi tu hapo ndo amewekwa kwenye shilingi 500. Tena baada ya 500 kuwa ya sarafu.
Sasa wakati hayo yakiendelea, Ali Hassan Mwinyi yupo kwenye shilingi 50. Lakini unajua nimekuja kunotice, I say Watanzania, Mwinyi mmemwonea sana mzee wangu, ni babu yetu. Kwa sababu mimi niwaambie kitu, nawaambia live au vipi bwana? Nyerere mmempa airport pale au sio? Mwalimu Nyerere airport sio? Magufuli mmempa stendi ya nani Mbezi pale. Ni nzuri sana. Mwinyi mmempa kituo cha daladala Mikocheni. Tena sio kituo rasmi, yani ni kituo cha msaada. Yaani konda msaada kwa Mwinyi. Anyway, hebu niache kuongea mambo ya watu. Sababu bwana mkono ni mrefu. Kwa hiyo yeah, unajua sije nikachambwa huko social media, si unajua tena. Unajua Watanzania wakiwa na neno na wewe wanaweza hata wakakufufua ili mradi wakuseme. For real. Mnakumbuka hapa kuna Mama Lokatali alifariki, Mungu amrehemu mama wa watu. Kuna page wakamposti, mama tunashukuru sana kwa mchango wako, tutakukumbuka sana. Chini pale Mama Lokatali akaja akacomment, mbaki salama wanangu. Kaona Kama hiyo haitoshi, wakati amefariki Dr. Mengi. Dr. Mengi amefariki, baada ya siku tatu kuna post nikakutana nayo inasema Dr. Mengi aeleza chanzo cha kifo chake. Kaona hii bongo vipi? Mnakumbuka ile nani Hamza alipiga risasi pale nani pale jambazi la da. Ubalozi wa Faransa pale. Sasa amefariki baada ya masaa matatu Hamza akaposti Twitter. Akasema Watanzania wenzangu nimepambana sana lakini nimekufa kizembe. Shukran sana. Kuna lijinga likaenda likacomment pale umelala yo. Tunaendelea kusema watu. Jamani, unajua I say siku zinakwenda yani, Siku zinakwenda, siku hazigandi. Hivi mnakumbuka kuna time Harmonize amewahi kuwa baba mkwe wa Rayvanny? Siku zinaenda jamani, Lakini kimsingi watu wanaachana sana. Mambo yanaisha, watu wanaachana. Alafu sasa unajua wanawake mnatuvuruga siku hizi. Hatuelewi shida ni nini. Kwa sababu tumeshuhudia hapa katikati mabilionea wanaachana na wake zao, imagine. Jeff Bezos, tajiri wa Amazon ameachana na mke wake. Bill Gates ameachana na mke wake. Juzi kati kama mwezi umepita miezi miwili nikakutana na Mo Dewji TikTok anafanya challenge ya wimbo wa Tundamani. Nakupenda ndo maana nang'ang'ania. True love sio ni bandia. Nikaona kuna tatizo kwenye ndoa ya Mohamed. Kuna chupli chupli. Yeah, unajua mapenzi yanachanganya kimsingi and watu wanaachana, wanasingiziana. Wanaume wanasema wanawake wanazingua, wanawake wanasema wanaume wanazingua. Kuna jamaa nilikuwa nabishana naye nje hapo anasema kwamba unajua wanawake ndio wasaliti kwa sababu hata Biblia imemuelezea Delila ni msaliti, alimsaliti Samson, akatoboa siri, unaona maadui wakamkamata Samson. Unajua hii kitu inamfanya Samson wanaume tuonekane wadhaifu kwa sababu tulidanganywa, lakini kimsingi mimi nadhani watu wametafsiri tofauti, sio udhaifu. Unajua wanaume kuna vitu tunavifanya sometime kutokana na kauli wanawake ambazo waga mnazisema ikitokea hatujafanya. Kwa mfano, wanaume tulio wengi hatupendi kuoga. Ushaelewa? Unaweza kuwa umekaa na mpenzi wako usiku anakuambia baby nenda kaoge, unamwambia ah bwana mimi siogi. Baby nenda kaoge bwana. Ah sasa nioge nimechafuka wapi? Tumekaa wote tangu asubuhi hapo bwana. Ah hutaki kuoga. Ukipigwa na hii kauli. Ah hutaki kuoga sio? Nisione mtu ananigusa usiku na majasho jasho yake. Blow unaoga. Usiku ni mrefu. Kwa hiyo huwezi jua Samson aliambiwa nini. Yawezekana mjadala ulikuwa mdogo tu. Baba nyoa nywele. Ah mimi nywele sinyoe. Kwa sababu si anajua ukweli. Mimi sinyoi nywele. Ah hutaki kunyoa nywele? Nisione usiku mtu ananigusa na manywele nywele yake. Mjomba kanyoa nywele, siri imetoboka namna hiyo. Kwa wale msiojua historia ya Samson, Biblia imemuelezea Samson ni mtu aliyekuwa na nguvu nyingi sana, sio?
Kwa hiyo na asili ya nguvu zake zilikuwa kwenye nywele. Kwa hiyo naweza nikasema technically Samson alikuwa ni rasta. Siwezi kusema kwamba alikuwa anavuta bangi, lakini wewe akili za kwenda kupigana na simba unapata wapi? Kwa hiyo sio kwamba wanaume ni wadhaifu, no, ni katika hali. Lakini vivyo hivyo, nimeongea kitaalamu sana, vivyo hivyo hata Delila sio kwamba ni msaliti kiasi hicho, hapana. Ushaambiwa Samson alikuwa na nguvu za kupigana, za kuua simba. Delila naye ni binadamu, anachoka. Nyinyi wote watu wazima mnanielewa. Unaelewa? Dada, hata ungekuwa wewe ungehoji kwamba baby, umekula nini leo? Kuna kitu umetumia? Maana hii kazi. Anyway, hata kama usaliti utatokea kiasi gani, lakini mwisho wa siku lazima tukae kwenye mahusiano na maisha lazima yaende, au sio bwana? Yes, mimi nilikuwa na niwahi kudate msichana mmoja, alikuwa mzuri sana, anaitwa April. April was beautiful. Mpigeni makofi April, man. Man. Lakini tuliachana. Shida ilikuwa ni moja. Unajua watu wanaofanya kazi kwenye taasisi za afya, kwa mfano madaktari, watu wa maabara, manesi, kuna vitu wanavipitia kwenye kazi zao vinawabadilisha hata uhalisia kwenye huku duniani. Yaani kuna time anakuwa kama sio romantic, anaongea maneno magumu, si unaelewa? Mimi nakumbuka April siku moja nimempigia simu like, hey, hey baby, what's up? Ah, poa, niko sijui nini. Sasa wakati naendelea kuongea akaniambia, bwana nipo kwenye kelele na kucheki. Ah, sasa simsikii. Naambia unafanya kwani kuna issue gani? Akaniambia, sikiliza, kuna mtu anakata roho hapa. Akishakufa na kucheki chapu. Imagine kuna siku nimemtembelea, tupo amini tumeenda kwenye ofisi yake, kuna kelele, akaniambia bwana tusikae hapa. Twende tukakae huku kuna utulivu. So tumetoka tunaenda. Sasa mimi najua anampeleka kantini. Tunaingia kwenye kile chumba, naambia April, hapa si mochwari. Ananiambia eh. Sasa mbona tunaingiaje? Akaniambia sasa huku watu wametulia, nani anakusumbua hapa? Kila mtu amekufa. Kaona eh. Eh. Are you guys having fun, eh? Nataka nifanye msanii na mimi. Tuendelee au tusiendelee? So lakini anifly kwa sababu April nilikuwa namtreat kama mwanangu, yani msela nini, hata tunazungumza kisela, unajua zile. Nakumbuka kuna na, lakini haya mambo ya kuongea na mwanamke wako kiuniuni haya yanaweza kaja kukosti siku moja. Nakwambia, mimi nakumbuka siku hiyo ilikuwa birthday yake, nikamtumia message, unajua zile, nikamwambia da, nimeandika tu kama namwandikia mwana. Unajua zile. Nikamwambia da, mwanangu, kwanza mimi namshukuru sana Mungu kukutana na wewe. Kimsingi mimi nakuelewa kishenzi my G, yani. Mungu akubless, akupe miaka ya kutosha. Afu ujue nini, lazima nikuoe mwanangu. Nikatuma ile message. Kumbe nimekosea, nimemtumia mwana. Sasa nimekaa kama baada ya dakika moja message inaingia. Kwa hiyo mwanangu unataka kunioa au sio? Ah, ndio nakumbuka nimekosea kutuma. Issue ikaja kumuelewesha. Unamuelewesha vipi kwamba ile message haimuhusu na umeandika kama unamwandikia mwana? Nikapiga sound, jamaa akaelewa. Lakini shida ya swali ikabaki moja. Sawa, message sio yangu. Kwa hiyo kuna mwana gani ulikuwa unamtumia? Kaona hapa kweli kazi ipo. By the way, si mimi ishawahi kuniponza kwenye mijadala ya hapa na pale. Nitawaambia kwa nini. Story ipo hivi. Unajua wanaume tuna tatizo moja. Ni vigumu sana wanaume kuulizana majina, unajua eh? Unajua wanaume tunaweza kuwa tunaishi mtaani hivi. Mnajuana, mnapiga story lakini majina hamjuani. Mnaitana tu, wewe ni aje man? Ni aje mchizi hivyo. Na mara nyingi ndio save majina kutokana na sehemu tulivyokutana. Yaani umekutana na mshikaji labda na kwenye mechi utasema labda brother ama ni you. Kutana labda jamaa amepiga piga stories za mademu, unasema ah, mchizi mademu. Kuna jamaa alikuwa amenisave mimi jini Maaba. Ni comedy, yani umeenda tu stage umesimulia simulia comedy kapenda hakujui jina, jini Maaba. So nakumbuka kuna time nilikuwa narudi home, au sio? Naishi na April wakati huo. So narudi zangu home, nikasema hebu nijiibe, niingie sehemu nikapige game kidogo. Kuna guest moja nikasema hebu niende nikapige game hapo. Mbona mniangalie kiwasiwasi? Game FIFA, game la mpira. PS.
Eh? Eh? Wewe Koi umewapa nini hawa? So yani okay, yani ilikuwa hivi. Kuna ile guest, kuna sehemu sehemu ya game. So hold on. Sasa nyinyi mnataka kufanya mambo yawe magumu hapa. Jamani tuelewane, comedian ni mimi. So yani ni sehemu ambayo yani assume kuna guest alafu kuna jamaa anachezesha game. So umaarufu wa ile sehemu tunaiita tu guest, eh? So nimefika pale, shida ni kwamba hii hapa watu ni wahuni. Kimsingi huu mji wenyewe umekaa kihuni. Sio? Kwa sababu wewe jiulize tu, kama sehemu inaitwa Jangwani na ndio sehemu inayoongoza kwa kujaa maji, unategemea nini? Uhuni tu huu mji. Kwa sababu hata maji ambayo yanajaa kwenye uwanja wa Yanga yanaletwa na bonde la mto Msimbazi. So niko na jamaa, tunapiga naye story, hatujaulizana majina. Piga sana story. Huyu jamaa alikuwa na story very interesting. Jamaa yeye ameoa wake wawili, ana wake wawili. Lakini alioa mke wa pili baada ya kushindwa kumlea mke wa kwanza. Sijui mnanielewa hapo? Sasa imefika time huyu mke wa pili ndo amekuwa kama mume wake. Jamaa hana cha kusema mbele ya huyu mke. Sasa jamaa ananipigia story jinsi anavyonyanyaswa na huyu mke wake wa pili. Kimsingi na huyu mke wake wa pili ni mzungu. Kwa hiyo jamaa hapitii tu manyanyaso, lakini pia anapitia ukoloni mambo leo. So tumepiga sana story. Wakati huo nachelewa kurudi nyumbani, girlfriend wangu ananipigia simu, uko wapi? Napokea simu. Jamaa akawa ananiuliza huyo nani? Naambia namtania, naambia ah, Asali wa Moyo. Kwa kila akawa akipiga simu ananipoa, Asali wa Moyo anapiga, Asali wa Moyo anapiga. Ye jamaa akipigiwa simu apokei. Nikamuuliza kwani, ananiambia mwanangu, huyu mimi sio mke wangu, yani ni kama mme wangu. Nikipokea simu hapa mwanangu akiniita siwezi kuchomoa. Yaani hizo sound unazompiga huyo Asali wako wa Moyo, mimi siwezi kumpa huyu. So tukapiga story kweli, kuna muda alipigiwa simu, alipopokea shughuli kaisha pale. Zimepita kama wiki mbili. Niko zangu nyumbani, niko chumbani napanga vitu. So girlfriend wangu ananiletea simu inaita. Nataka kuipokea, ikawa imekatika, nikamwambia anyway, irudishe kwenye charge. Naona yule mwanamke amekaa ananiangalia hivi. Namuuliza tatizo nini? Anipa simu. Sasa nachukua simu naangalia kuna message, hakuna message. Nani alipiga? Hakuna mtu wa ajabu aliyepiga. Nikaichunguza ile simu nikagundua tatizo liko wapi. Kumbe yule mwana nilikuwa nimemsave mke wa pili. Akaniambia huyo nani? Nikamwambia ah, mama, acha hizo bana. Huyu mshikaji wangu. Akaniambia piga simu. Nimepiga simu jamaa akakata. Nikapiga simu jamaa akakata. Nikapiga simu tena jamaa akakata. Akatuma message akasema hivi, oya sikiliza, niko na mme wangu hapa nampanga. Niko na mme wangu hapa nampanga anipe hela nikupitie twende kwenye ile guest ya siku ile tukapige game. Nimekupania kinoma. Sasa ukumbuke hii message naisoma mimi najua huyu ni mwana. Girlfriend wangu ameshajua huyu ni mwanamke. Yaani utamtoa vipi? Isome hii message kwenye sauti ya kike. Niko na mume wangu hapa nampanga nikupitie twende kwenye ile guest ya siku ile tukapige game. Nimekupania kinoma. Yule mwanamke akaniambia akasema hivi unanifanya mimi sina akili, sio? Piga simu. Nikapiga jamaa akakata. Nikapiga jamaa akakata, akatuma message. Oya punguza midadi nakuja. Nipo na wewe leo. Kaona leo kazi. Sasa mwana siwezi kumwambia nini kinaendelea. Nikamtumia message nikamwambia mwanangu naomba upokee simu, shemeji yako hapa haelewi, kuna kitu hakiko sawa. Likatuma message nikamwambia sasa mwanangu unashindwa kudili na mke wako. Sasa wewe na mimi kuna tofauti gani? Wote si tumeolewa tu. Ona. So nimekaa najiuliza nafanya nini? Girlfriend wangu akachukua simu akasema hebu leta ile simu, akachukua akaandika message. Hivi wewe unajua huyu unayechat naye ni mume wa mtu? Jamaa na yenyewe likajibu hata mimi ni mke wa mtu. Tumekaa kama dakika 5 pale, hakuna anayemuongelesha mwenzie, tunaangaliana hivi. Jamaa anapiga simu baada ya dakika 5. Wewe mwanangu ni aje mwanangu? Mwanangu umezingua kishenzi, ulitaka kuniponza mwanangu. Kumbe jamaa alikuwa amenisave mimi Asali wa Moyo. Asanteni sana, naitwa Nalimi.